Washiriki zaidi ya 700 wamekunganika hapa kwa siku 3 katika mkutano uliobeba masuala mbalimbali, yakibebwa zaidi na yale yanayohusiana zaidi na uchaguzi ujao. Mkutano huu maalumu wa Baraza la Vyama vya Siasa uliokutanisha wadau mbalimbali wa demokrasia unatamatika hapa Dar es Salaam, ukija na maazimio mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya sheria mbalimbali ambayo yanatarajiwa kuwasilishwa bungeni, ambapo mpango huo umeelezwa sasa unatakiwa kuanza rasmi, huku wadau wakiwa na maoni mbalimbali.
Hatukutafakari kwamba hivi mchakato wa katiba mpya ukikumbwa na mawimbi tutafanyaje? Tuliwahi kufikiria hilo? Mimi kwa maoni yangu hatukufikiria. Ndiyo maana katika sheria ya mabadiliko ya katiba tulisahau katika hali isiyo ya kawaida kabisa kuweka vifungu angalau kimoja viwili vinavyoeleza utaratibu utakaotumika kutengeneza maridhiano au kutatua migogoro na mipishano itakapojitokeza wakati wa kuandika katiba mpya.
Kamati ya uongozi ya baraza ingekaa ichukue kamati ndogo iende ikamuone Mheshimiwa Rais ili tupunguze ule muda. Elimu ni continuous. Leo mimi nimekaa hapa siku 3 na uzee wangu nimejifunza mambo mengi sana.
Mchakato huu ukaibua yale yaliyokwamisha mchakato wa katiba mwaka 2014.
Walitoka kwa sababu tulipiga kura kuamua muundo wa muungano, uwe wa serikali tatu au serikali mbili. Wenye serikali mbili wakashinda, wenye tatu wakatoka. Ndivyo ilivyotokea. Sasa hapa tunazungumza juu ya ustahimilivu kama moja ya ara nne za rais. Tukubali kwamba huko tunakokwenda basi tuwe wastahimilivu.
Turejee kwenye mapendekezo yaliyotolewa na kukubaliwa na Rais Kikwete mwaka 2014. Kwa sababu chaguzi lazima zifanyike, basi tuweze kufanya mabadiliko madogo ya katiba ili uchaguzi unaokuja uweze kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Taswira ya maazimio ya mkutano huu inatolewa na serikali inatoa msimamo wake.
Miswada ya sheria mpya za uchaguzi na marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi iwasilishwe katika mkutano wa 13 wa Bunge la Novemba na isiwasilishwe kwa hati ya dharura ili kutoa wigo mpana zaidi kwa watu mbalimbali kushiriki. Iundwe kamati maalum itakayohusisha wadau wote muhimu itakayoshughulikia masuala yote yaliyojadiliwa na wadau kuhusu katiba.
Imeelezwa kuwa washiriki wamejadili kwa kina na kutoa maoni yao kwa uwazi na uweledi mkubwa. Mada hizo zimekuwa ni chachu kubwa kwa mkutano huu na Watanzania wote. Maazimio hayo nikiri tumeyapokea na serikali zote mbili tutaenda kuyafanyia kazi kwa kadiri hali itakavyowezekana.
Hatima nzuri ya mkutano imeelezwa kuwa ni mwanzo wa utekelezaji wa maazimio yake ili kuleta utangamano wa kisiasa nchini. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.